Niko vizuri, namshukuru Mungu. Leo tumeamka baada ya ushindi wa jana, tumekuja kugonga supu na supu nadhani mmeiona jinsi ilivyokuwa tamu. Wana Yanga walikuwa wanaisubiri kwa hamu. Yaani unajua katika mambo yote ukishamkanda mnyama sisi tunasemaga tunaenda kumchinja. Yaani kama kwa mnamwona Gamondi anapita anafanya namna hii, afu anapitisha kisu yani. Ukishamchinja sasa kinachofuatia ni kuliwa. Kwa hiyo tumekuja tumemtafuna vizuri mnyama. Alhamdulillah, sasa tunaelekea KMC kwenda kuangalia mechi ya fainali ya vijana.
Bwana kijana wako mambo?
Kijana huyo
Poa.
Unaitwa?
Ibrahim.
Ibrahim Yanga alialia.
Ah. Yanga yeah. Nimemrithisha Yanga.
Lazima wa kwanza au wa kwanza alafu kuna binti wa pili.
Kijana wako wa kwanza huyo. Au yupo mwingine? Ah. Ah, kuna binti wa pili. Basi sawa, basi haina shida. Ngoja tuongee na
Leo nampeleka kwenye timu yake ya vijana akaangalie.
Godi wanasema amefanya dhulumati.
Dhulma. Unajua kuna shida moja. Tukisema tuuchambue mpira wa jana, mpira unachambulika kirahisi kabisa. Hizi nadharia hizi ambazo zinaonekana kama ni dhulma ndio utamu wa mpira. Yaani mpira utamu wake ndio huu. Ndio maana wakati mwingine sisi tunaona zile VAR tunavyoangalia mpira wa Ulaya, wakati mwingine unaondoa ladha ya mpira. Kwa mfano wewe ushasikia Maradona kafunga bao la mkono? Hujasikia mkono wa Mungu? Maradona anawafunga Waingereza. Ile ndio ilikuwa ladha ya mpira. Ya mistambo ile anavyochukua sasa, kama Maradona akawaeka Simba wakang'oa viti. Ule ndio utamu wa soka. Sasa hivi mtu akiwa anasema, mfano wewe mpira wa jana 1-0, dakika 15 za kwanza Simba wamecheza mpira, si ndio? Wamecheza, wamekuja na fulku wakacheza mpira, yani wanataka kutushambulia waonyeshe kwamba wanatuweza. Nguvu waliotumia zile dakika 15 za kwanza, wanayo pumzi ya kucheza vile dakika 90? Wanao wachezaji wenye hiyo quality ya kucheza dakika 90 mpira huo huo? Hawawezi. Ndio maana sisi umeona tunacheza kwa discipline zone. Na ndio mpira unavyochezwa duniani sasa, dunia nzima. Sisi tumefanya mabadiliko, sio tu mabadiliko ya kawaida, mabadiliko hata mpira wetu unavyochezwa unachezwa kwa zoni. Ndio maana kuikuta Yanga inafungwa ngumu. Tumewapa dakika 15 chezeni, wametoa mapafu yao, wamemaliza. Tukachukua ball tukalicontrol. Kuanzia dakika ya 15 mpaka unatafuta half time, mpira unachezwa upande wa Simba tu kule kule, yani katikati ya uwanja kwenda kule. Wakija huku limebutuliwa, sisi tunachukua moja, tunaanza pale pale, tunapika mpaka tunafika pale golini kwao. Tunakosa wenyewe yani. Kipindi cha pili Simba aliumia Yusuf Kagoma kwenye first half, si ndio? Akafanywa sabu. Wakati kipindi cha pili tu kinaanza akafanywa sabu. Aliumia Hamza, si ndio? Akafanyiwa sabu. Hayo ni maeneo muhimu kwa Madunduka. Hamza ukimtoa ukamleta Okejepha ule nani Kalamoko su Kalamoko, hilo ni tatizo.
Hapo lazima ujue Kichina kwanza.
Su Kalamoko huyo Kalamoko, hilo ni tatizo.
Shemo.
Haya, umemtoa Kagoma unamuingiza huyo Okejepha, ni tatizo lingine.
Ukaje.
Wale watu hawana hizo quality za wale wawili, hawana. Yani kwani nani ajui? Au watu hao wa Simba wataka kuniambia sasa hivi hawajui kwamba Kagoma na huyo Okejepha, kwamba Okejepha Kagoma ni mzuri kuliko Okejepha?
Wale kina Jefa wametoka mbali bwana.
Si wanajua?
Wale wa nje wa kimataifa.
Hawajui kwamba Hamza na Kalamusu Kalamoko, kwamba Hamza ni mzuri kuliko Kalamoko? Hawajui? Si wanajua? Walivyoingia wale, discipline pia imepungua, alafu watu ambao hawana confidence, hawajacheza muda, hawapati nafasi ya kucheza. Hiyo lieleweke, mchezaji anatakiwa apate muda ili awe na confidence ya kucheza uwanjani. Unamwona Clement Mzize, watu wamepiga kelele, lakini siri kocha aliendelea kumwamini, kamwamini. Ni mchezaji muhimu kwa kikosi chetu, yaani wala hata sio la kupinga. Kifootball wamefungwa kihalali. Golikipa wao kapigiwa msumari na Clatous Chota Chama, baada ya kupangulia nje, yeye katemea ndani. Tena mali anairudisha, kairudisha njengele. Mwenyewe alikuwa anaogopa labda akipangua anaweza akawa anaiingiza moja kwa moja. Kwa sababu usifanye masiara, umepanga ukuta hapa, lazima kipa akae upande mwingine, si ndio? Mpigaji kavusha mpira kwenye ukuta. Wewe unataka kipa afanyaje zaidi ya kusefu namna ile? Maka kiacha ule mpira ulivyozungushwa, unajua unakulanguzwa, unazungukia kwenye nyavu ya ndani chua.
Ah bwana, wanasema ule ulikuwa unaenda nje goli.
Sasa haya, kama ulikuwa unaenda nje, aliyepangua si kipa wao.
Si ndio wanasemaga yule amzidi Diarra, sio wanasemaga wenyewe, kapangulia ndani, watu wameweka kambani. Ule mpira tayari Shomari Kapombe kaokoa na Kijili naye. Na Kijili naye.
Refa.
Kijili ni refa. Sasa mimi nilichokisikia, labda nyinyi ambacho hamjakisikia. Mimi nimesikia wanalaumiana kwa makundi. Kuna kundi la kwanza la madunduka linamlaumu refa Ramadhani Kayoko. Hilo kundi kiongozi wao yule Momisiba.
Momisiba. Ah, Dr.
Yule Dr.
Mo.
Momisiba yule shabiki wa Simba yule anasemaga ana amefiwa sio na watoto wake, alafu anakusanya kusanya michango, kumbe watoto wazima maskini ya Mungu, anaua watoto wa watu, anachukua michango anaweka mfukoni.
Hapa anageuza kauli.
Hilo ndio kundi la kwanza la kumlaumu Kayoko, ana kikundi chake huyo. Kundi la pili la bwana Magoli, wao kila timu ikifungwa wanamlaumu mchezaji amekula hela, labda ameongwa, sio afanyeje, amenunuliwa.
Magori.
Hilo ni kundi la pili la amenunuliwa. Kundi la tatu, kuna kundi la wale mashabiki ambao wakifungwa mwenyekiti hafai, Muktaza Mangungu. Hilo nalo kundi hilo au hamjaliona jana lipo kwamba bwana hilo limeongozwa na yule K Mziwanda, sio K Mziwanda, mwenyekiti anawaangusha.
Linaongozwa na nani sasa hivi? Alikuwa kuongea lakini jana.
Aliongea baadaye akalalamika sana mwenyekiti anashindwa kuzicheza mechi.
Hiyo kwenye TV zenu hizo.
TV zetu. Huyo wa pili, watatu huyo, huyo watatu. Kuna kundi ambalo linamlaumu tajiri wao.
Mo.
Anatoa hela za mchongo, wanasema timu ya bilioni 7 lakini ile timu hata milioni haifiki gharama yake. Au wanalalamika kimpango wao. Sasa ukijumlisha hayo makundi huwezi kupata mtu sahihi ambaye mkaelewa tatizo ni nini. Lakini kuna kundi la madunduka ambao wanakubali Yanga imewazidi kiwango. Lipo hilo kundi kwamba bwana hao wenzetu wametuzidi, wamekaa muda mrefu, uwezo wanao uwezo wa kutufunga, ndio maana wanatufunga. Hilo ni kundi lingine ambalo kidogo unaweza ukawaona hawa wana sababu za kimpira. Lakini lile kundi la magoli lile la kusema sijui kipa kanunuliwa, yeye ataendelea kila siku, mara Inonga kanunuliwa, mara Chama amenunuliwa, mara Baleke kanunuliwa, leo kaamka na Kamara, si ndio? Lile kundi wallahi, kama wanasema wananunuliwa, basi ile timu inajiuza. Sasa kama kila siku unanunuliwa, wewe utakuwa unajiuza. Maana timu yao inakuwa wanajiuza, wananunuliwa, maana watakuwa wananunuliwa. Mimi nimesikia watu wamelalamika wamenunuliwa mpaka sijui masecurity wa Simba sijui. Watu wanasema bwana wameuza mechi, wamewaachia Yanga kwa mambo yao. Mimi niwaambie tu, ile mechi wenyeji wao. Kuna mechi ambayo sisi tutakuwa wenyeji. Alafu ndo watajua wanafungwaje fungwaje nyingi. Na yani pale kidogo tu tumepunguza makali ya kuwafunga kwa sababu watu walitakiwa waamke wakajiandikisha, kwa piga tano hawaamki. Hilo nawaambia. Wangepigwa tano leo hata babani wasingetoka, lakini kidogo leo wanaenda kujiandikisha kwenye ile daftari la wapiga kura. Sasa tumepunguza kwa sababu tunajua athari ya kuwafunga nyingi siku kama hizi.
Kwa hiyo umefanya kwa heshima bi mkubwa.
Ila hiyo raundi ya pili hii tumewafunga moja kwa heshima bi mkubwa. Sio kwamba wana quality ya kuzuia kufungwa magoli mengi. Quality ya kuzuia kufungwa mengi hawana. Tumetoa dozi ya goli moja kwa sababu tumemheshimu mama. Yaani hii ni heshima kwa rais, ili watu waamke wakajiandikishe. Na waamke wakajiandikishe ndio jambo linalowahusu sasa hivi. Kigoli kimoja kinawatosha, waamke wakajiandikishe.
Lakini goli wewe unaona magoli naona ambavyo amezungumza ana hoja msingi?
Hana hoja shekhe, hana hoja. Mpira huu ili ufungwe lazima ufanye kosa. Wewe unamjua Batezi? Sio huyu Ali Mustafa, Batezi original anadaka Ufaransa.
Original mwenyewe.
Nenda karudie magoli anayoruhusu. Alafu utakuja kunihadisia.
Batezi original.
Original. Nenda kamwangalie David De Gea magoli anayoruhusu. Kawa angalieni magoli kipa wakubwa anavyoruhusu magoli. Yaani goli linarudishwa hapa na hapa. Nyinyi si mmeangalia World Cup juzi Katari hapa. Japani anamfunga sijui Korea yule. Mpira kwenye unataka kutoka kabisa kwenye kimstari kule mwisho kwa nje. Mwamba kaurudisha, watu piga eda chuma. VAR ipo, mistari imechorwa, mpira bado uko ndani. Mtu anaabika anakwambia ule mpira jana umetoka. Umetokea wapi? Picha zote mnazokuja nazo picha za mpira uko juu na huo mpira uko juu, kamera imetoka huku kwenda kule nje. Sasa kamera ikitoka huku kwenda nje, si kila kitu utakiona nje. Kwa nini usikae kwenye kibendera huku ukatuonyesha mstari mpira ukoje? Oya, msitufanye sasa tujue mpira. Tumewakanyaga na nyinyi ni mwembe wetu wa uwani na tutawakanyaga sana. Yaani hii unaiona mara 4 mfululizo hii. Hii inafika mpaka 30.
Niko hapa.
Ateba alitaka kummaliza Baka.
Ateba nani bwana? Ateba mwimba taarabu tu. Ateba nani? Kapiga shot on target.
Huoni mali inakaa?
Alipatia akituliza mali hapo tu amepitia hapo hapo kama kipanga shua. Wewe unavaa masia, una beki ndio una uwezo wa kumwambia mtu mimi nafunga goli. Beki ya Ibrahim Bacca wewe kweli ukabwabwaje kabla ya mechi kweli? Shekhe, narudia tena, tutawafunga mara 30 mfululizo. Nimekaa pale, tulie.
Na magoli nasikia mnaendelea kujumlisha.
Kama kawaida.
Tano.
Sasa hivi ni 8. 8.